Bito nari ngomba nshimire Yesu yakoze ibitangaza.
Nichukue nafasi kumshukuru Yesu aliyetenda matendo makubwa. Tangu jana mahali hapa watu wamepona,
Uhereye ejo ngaha abantu barahakiriye,
watu wamefunguliwa vifungo vyao,
abantu barugururiwe ibifungo bari bafunzwe,
wamelala kwa ushindi,
bararose,
wamelala salama.
bararyamye neza.
Yale yaliyokuwa magumu kwao yamekuwa mepesi kwa jina la Yesu.
Ibyari bikomeye kuri bo byabaye ibyoroshe mu izina rya Yesu.
Komera mashikumami. Na kabla ya kuendelea,
Imbere tutarabandanya,
nimuite baba pale,
ngomba guhamagara papa hajya,
na huyo mke wake
ngomba guhamagara papa hajya n'umufasha wiwe
waseme machache jinsi Mungu alivyofanya kazi.
bavuge bike iby'Imana yoba yarabakoreye.
Shuhuda nyingi tumesikia jana,
Twarumvise ubuhamya bwinshi ku munsi w'ejo.
na leo nikisema kila mtu aje kushuhudia hapa
N'uno munsi nimvuga ati ngo buri muntu aze gushima,
tutakosa muda wa kusikia neno.
turaza kubura umwanya wo kumva ijambo,
Na neno ni kitu muhimu sana kwa Mkristo.
kandi n'ijambo ni ikintu nyamukuru ku mukristo.
Kwa hiyo nichukue nafasi nimkaribishe mtu mmoja tu.
Kubw'ivyo ngomba ntore kano kanya mpe kaze umuntu umwe.
Wewe ambaye hukufanikiwa kuwepo jana,
Wewe utarose akanya ko kuba ngaho ku munsi w'ejo, ugende kuri TV yawe wandike Robert,
nenda kwa TV yako, andika Robert TV, Robert TV Tanzania,
wandike ati Robert V Tanzania,
utapata yote yaliyojiri jana.
uraza kubona byose ibyo nashoboye kuvuga ku munsi w'ejo wahera.
Amen.
Amen.
Kila state tuna update, tunaweka kitu kipya kipya kila mahali,
Buri state twama tubwiriza ibintu bishasha bishasha aho tugeze, kandi ni TV yacu igenda.
na TV yetu inaenda worldwide. Komera mashikumami.
Mukomere amashyi umwami.
Njoo, jana
Nimuze.
mama yangu huyo alikuja na kile kigari cha kusukuma
Ejo mama ngaha mubona yari afise ikigari cyo gusunika, ntiyashobora kuvuga, ntiyashobora gutambuka.
akiwa hawezi kusema, hawezi kutembea. Na baada ya maombi jana ameacha kigari sijui wapi, naona anatembea mwenyewe sasa.
Inyuma y'amasengesho ejo ku munsi wahera, sinzi ikigari yagitaye, murabona ko ariko aratambuka wenyene.
Lakini anazungumza, ile stroke imemwachia.
Aravuga, stroke yamurekuye.
Alikuwa analala anapiga kelele usiku,
Yahora aryama avuza induru mw'ijoro, ariko ku munsi w'ejo yaryamye nk'umwana mutoya.
jana amelala kama mtoto mdogo. Komera mashikumana.
Pigia Bwana makofi.
Amashmesh, amashmesh, amashmesh.
Makofi mengi, makofi mengi.
Amashmesh, amashmesh.
Makofi mengi, makofi mengi.
Amashmesh, amashmesh. Amen. Na Mungu amefanya kwa njia rahisi sana.
Kandi Imana yakoze mu nzira yoroshe, nta mazi, nta mavuta, nta munyu,
Hakuna maji, hakuna mafuta, hakuna chumvi, ni neno tu la Yesu.
ni ijambo rya Yesu gusa.
Wengi mmepona tangu jana hapa.
Benshi mwarakize uhereye ku munsi w'ejo, ube icyabona, ube icyabona.
Wewe ni shahidi. Wewe ni shahidi. Vile ulivyokuja jana sivyo ulivyo leo.
Uko waje ku munsi w'ejo siko umeze uyu munsi.
Sasa tusikie kwa baba hapa, Vugo Mchirundi, alafu atatafsiri yuko hapa.
Twumve kuri papa
Wewe mwenyewe.
woshobora kutubwira.
Ndio.
Utubwire.
Acha tukuwekee tukushikie mic. Naona unashikilia mbali kabisa.
Ndashima Yesu Kristu umwana w'Imana
Namshukuru Yesu Kristo, Mungu wa mtoto wa Mungu,
kubera ko yanyujije ubutumwa muri Bishop Robert.
kwa sababu amepitisha mahubiri kwa mtumishi wa Mungu Robert,
Mu masengesho yavugiye umudamu w'iwanjye,
kwa maombi aliyomwombea mke wangu hapa
yamufashije cyane kuko yari amaze igihe kirekire adasinzira,
yamemsaidia sana, kwa maana alikuwa amemaliza muda mrefu asinzii,
yahoraga aribwa akaboko gahindamo umuriro,
alikuwa anaumwa tumbo, mkono unaumia sana kama vile moto,
ariko ejo akimara kumusengera
lakini alipoombewa siku ya jana amelala vizuri.
yaryamye neza. Ntabwo yashobora kuba yagenda nka metero 5 adafite kariya kagare agendesha mu ntoki.
Sasa hivi anaweza kutembea hata kilomita 5 bila kale kagari alikuwa anatumia jana.
Ariko uyu munsi twaje,
Lakini leo tumekuja,
ariko uyu munsi tuza twinjira ngaha mu rusengero ntabwo yakoresheje ako kagare.
leo hakuweza kutumia tena ile gari alikuwa anatumia.
Ni ukuri Amasengesho Robert yamugiriye ni ingirakamaro cyane kuko yamufashije cyane.
Kusema kweli, maombi ya mtumishi wa Mungu Robert amemsaidia sana.
Ntabwo yongeye gutaka nk'uko yari asanzwe ataka ibihe byose.
Hakukuwa anapiga fujo tena kama alivyokuwa akipiga fujo.
Yatangiye no kugira ibyo avuga, nabonye nk'aho mu bwonko bwe hatangiye gufunguka.
Na ameanza kuongea, naona kama vile kichwa chake kinaanza kufunguliwa.
Ubwo rero turashimira uyu mukozi w'Imana
Tunamshukuru sana mtumishi wa Mungu Bishop Robert.
Bishop Robert, ku buryo jye nahoze nifuza ni ahubwo yatura muri iki gihugu cya Amerika ntagira ahandi ajya, kubera ko hari abarwayi benshi bakeneye amasengesho nk'aya ngaya yo kubagirira neza akabakiza.
Nilikuwa maombi yangu ni kwamba mtumishi wa Mungu aendelee kuishi hapa Amerika, kwa maana aendelee kusaidia na watu wengine ambao wana matatizo.
Imana imwongerere amavuta, Imana imwongerere umugisha.
Mungu amuongezee mafuta na Mungu aendelee kumbariki.
Komera amashi kumami.
Pigia Bwana makofi.
Amashi meshi, amashi meshi. Mzee wangu unaitwa nani?
Witwande?
Izina ryanjye ni Jean, ni Peter Kundwa.
Jina langu ni Peter Kundwa.
Uyu w'iwanjye nawe yavuga ko yashoboye kuvuga ubu ngubu, mumushyireho mikoro avuge.
Wa kwangu naye anaweza kusema kwa maana sasa anaweza kujisemea.
Mama. Amen.
Amazina yanjye ni
Majina yangu ni
Nani?
Witwande? Amazina yawe?
nitwa Pierre Kundwa.
Nitwa ngo Pierre Nkunda.
Hallelujah.
Simoni Nyirasafari.
Simone na Safari niyo mazina yanje.
Simoni Nyirasafari.
Vuga cyane. Asante sana. Mama jana alikuwa hawezi kuzungumza hivi.
Umunsi w'ejo ntiyashobora kuvuga nibi.
Lakini kwa leo kila mtu anazungumza naye anacheka, anawapa, ananyosha mikono yake juu, anayo furaha tofauti na alivyokuja.
Ariko kwa uno munsi buri muntu wese ariko aramuvugisha twenga, arafise umunezero udasanzwe.
Mzee wangu nilizungumza naye faraga.
Mutama wanje naravuganye nawe,
Nilizungumza naye faraga. Tukazungumza, akanieleza tatizo.
naramuvugishije, arambwira ingorane afise, nta mpamvu ushobora kubivuga ngaha, ariko
Sina haja kuzungumza hapa, lakini nikamwelekeza ya kwamba na maelezo mengi sana kifamilia nani, lakini tumeomba maombi hapa, Mungu amemfungua kabisa tangu jana onwards.
twarasenze cyane amasengesho ejo, Imana iramwugururira, ubuntu burabonekana.
Na vile vile mama nikamwelekeza baada ya kupata uponyaji, ukitaka uponyaji kamili
Mama ashaka gukira bya nyabyo,
uvue rozari hizi, kwa sababu huyu Yesu aliyoko hapa hawezi kusaidia mtu yote.
ngo wambure ayo mashapure kubera Yesu ari ngaha ntacyo ashobora kugufasha.
Bado yuko msalabani huyu, hawezi kusaidia.
Uwari ku musaraba ntacyo ashobora kugufasha.
Wote mnaonitazama mmevaa hivi, haviwezi kuwasaidia.
Abandi aba bose mwambaye bino bintu ntibyoshobora kubafasha.
Ni taratibu za dini tu.
Ni ubwitondere bw'idini.
Ukiokoka unaachana na taratibu za dini, unakuwa Mkristo mpya.
Umaze kwakira Yesu urahebana n'imyimenyerezo ye.
Sema amen ya nguvu. Na kwa kumshauri akasema hapana, siwezi kuvua
Ndamuhanura, ndamubwira, arambwira ati ngo yasinashobora kwambara ino shapure,
rosari yangu. Siwezi kabisa, bora nirudi state ya Iowa,
ngo ni byiza mbone nsubire muri Iowa, nsubire n'uburwayi bwanje.
nirudi na magonjwa yangu. Lakini kama mchungaji hawezi kuniombea, basi nirudi nilikotoka na rosari yangu.
Namba udasubiye kunsengera nsubire inyuma.
Basi kwa kuwa Mungu ni wa huruma, anataka kuthibitisha matendo yake,
Ariko kubera Imana ari nyakigongo, ashaka kwiyerekana uwo ari we,
akamponya na rosari yake kifuani.
aramukiza n'ishapure yiwe.
Na nikaongea na mtumishi nikamwambia mwache, usimlazimishe.
Ndavuga n'umukozi, namubwiye ati ngo reka ntumu, ati wowe utangure buke buke, hanyuma buke buke azagenda yuguruka.
Anza wewe, yeye taratibu taratibu ataenda anafunguka. Uelewa ukiingia wala utamvua, atavua mwenyewe.
Ntiwoshobora kumwambura ko wowe wenyine ushobora kwiyambura.
Sema amina.
Muvuga ati amen.
Uelewa ukiingia kwa mtu
Utahura umaze kwinjira ku muntu arahinduka.
anabadilika. Neno la Mungu likiingia linakubadilisha.
Ijambo ry'Imana rimaze kwinjira riraguhindura.
Amen.
Amen.
Likiingia neno
Ijambo rimaze kwinjira
utaona hakuna jambo gumu kwa Mungu.
urabona yuko ata kintu gihambaye ku Mana.
Utaacha dhambi, utaacha wizi, utaacha mikorogo, utaacha mawigi, utaacha kila kitu, utanyoa we mwenyewe, utavua kila kitu.
Uraheba ibyaha, uraheba kwiba, uraheba uraheba amawigi, uraza guheba kila kintu, uraza
Alafu utabaki kama Mungu alivyokufinyanga.
hanyuma ukaza gusigara nk'uko Imana yakuremye.
Kama uelewa una, Mungu anakuvumilia
Nyamba udafise, Imana irakwihanganira ku mwanya,
kwa muda. Huenda mwanangu atabadilika.
ati birashika umwana wanje agahinduka.
Kama mzazi, anavyomvumilia mtoto, labda atabadilika.
Ari nk'umuvyeyi yihanganira umwana, Wenda yoshobora guhinduka.
Na Mungu naye anatuvumilia tubadilike, tuache dhambi, tuache wigi, tuache human hair,
N'Imana nayo iratwihanganira kugira ngo duhinduke, duhebe ibyaha, duhebe amawigi, duhebe human hair, tureke bino bintu byose, Tube nka Sara.
tuache makorokoro yote, tuwe kama Sara. Katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3
Petero wa mbere igice cya 3 haravuga ngo,
inasema hivi, hebu nisomee mtu mmoja hapa.
Munsomere.
Nisomee mtu mmoja.
Umuntu umwe nansomere.
Nisomee kwa Kiingereza, kisome hapo dada.
Unsomere mu Cyongereza.
Ehe, alafu tuone mstari wa 3 mpaka wa 6.
Umurongo wa 3 kugeza kwa 6.
Mpaka wa 6, yes. Kama hajapata mtu yote soma.
Utabona na some.
Hajapata. Soma hapa babu. Biblia yako ni ya Kirundi?
Ndio.
Haya, vugu Mchirundi.
Ya Kiswahili.
Ya Kiswahili soma tu sawa sawa.
3 mstari
wa 3.
Petero wa kwanza 3 mstari wa 3 mpaka wa 6.
Sikiliza.
Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje.
Sikiliza, nisikie kidogo. Hilo ni neno la Mungu, sio neno la Robert. Sema amina.
Muvuga ati amen.
Amina.
Nataka mnisikilize neno la Mungu mlielewe.
Mwumve ijambo ry'Imana muritahure.
Sio neno la Robert.
Ntabwo ari ijambo rya Robert.
Tunasoma kwenye Biblia.
Turiko turasoma muri Bibiliya.
Kujipamba kwenu.
Ukwikora neza kwanyu.
Wewe unanitazama kwa YouTube.
Wowe uri kurandaba kuri YouTube.
Kujipamba kwenu.
Kwikora neza kwanyu.
Mungu anatoa utaratibu. Unajipambaje? Mkristo aliyeokoka anakuwaje?
Imana iratanga umurongo umukristo
Sikiliza. Soma tena.
Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje.
Ukwigira neza kwanyu ni ukwigira neza ko hanze.
Yaani kusuka nywele,
Yani nko kwisukisha,
na kujitia dhahabu,
no kwishiraho inzahabu,
na kuvalia mavazi,
no kwambara imyambaro,
bali kuwe utu wa moyoni usioonekana,
ariko kube ubuntu bw'indani butabonekana,
katika mapambo yasiyoharibika,
ku mapango adashobora kononekara,
yaani roho ya upole
Tuvuze umutima
na utulivu,
umutima uri hamwe,
iliyo ya thamani kuu mbele ya Mungu.
Ufise agaciro kanini imbere y'Imana.
Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani,
Kuko uko niko bikora abagore beranda baho hambere,
waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao,
bari bizeye Imana no kubaha abagabo babo,
kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu,
nkuko Sara yubashe Iburahimu,
akamwita Bwana.
Amuhamagara ati ngo Bwana.
Nanyi ni watoto wake,
Namwe muri abana biwe,
mfanyayo mema,
mukore ibyiza,
no, mfanyapo mema,
nimukora ibyiza,
wala hamkutishwa kwa hofu ya yote.
Kandi mudashizeho ubwoba bwo aribwo bwose.
Amen. Amen.
Amen.
Komera amashyi.
Amen. Pigie Bwana makofi.
Neno la Mungu linasema kujipamba kwetu kusiwe kujipamba kwa nje.
Ijambo ry'Imana riravuga ati ngo kwikora neza kwacu ntikube kwikora ko hanze.
Biblia inazungumza na walokole.
Bibiliya ivuga n'abantu bakiriye Yesu.
Mataifa hawasikii neno la Mungu.
Amahanga ntiyumva ijambo ry'Imana.
Biblia inawaita mataifa
Bibiliya ihamagara amahanga
kama wanyama najisi, kama nguruwe, kama mbwa.
Nk'ingurube, nk'imbwa.
Mbwa huwezi kumwambia akasikia.
Imbwa ntushobora kuyibwira ngo yumve.
Amen.
Amen.
Ni kweli.
Nuko
Sasa lakini mwanadamu akiambiwa anatarajiwa hawe msikivu.
Ariko iyo umwana w'umuntu abwiwe ikintu, ni ngombwa yumvirize.
Kwa hiyo Biblia inasema aliyeokoka anapaswa kulisikia neno hilo.
Bibiliya ivuga ati ngo uwakiriye agakiza Ni ngombwa yumvirize ijambo ry'Imana.
Kumbuka siku ya hukumu tutahukumiwa sawasawa na neno hilo.
Mwibuke ku munsi w'urubanza tuzacibwa urubanza.
Mungu anasema mtie bidii kulifata neno hili.
Imana ivuga ati ngo mushireho umwete gukurikira ijambo ry'Imana.
Hiki ndicho kitabu cha hukumu cha kila mwanadamu aliyoko duniani.
Ati iki nico gitabo cy'imanza cya buri mwana w'umuntu.
Anasema mtie bidii kukisikia.
Ati mushireho umwete kucyumvira.
Mwenye masikio na asikie.
Ufise amatwi niyumvirize.
Sasa kujipamba kwenu
Ukwikora neza kwanyu ntikube ko hanze, amahereni, guhindura imibiri yacu, Gushirako makeup,
kusiwe kwa nje. Eleni, kubadilisha ngozi yetu, kuweka makeup, kuvaa mavazi ambayo yanaonyesha mwili wetu.
kwambara imyambaro ibonesha imibiri yacu.
Tuwe kama Sara.
Tube nka Sara.
Sara ni sample ya wanawake wa Kikristo.
Sara ni nk'akarorero k'abavyeyi b'abakristo, niwe azohagarara kugira ngo aducire urubanza.
Ndiye atakayesimama kutuhukumu. Anasema muwe kama Sara.
Ati ngo mube nka Sara.
Mwanaume kama huyu hana vitu artificial.
Umupapa nk'uyu nta bintu bimugora usanga afise, ari natural.
Yuko natural. Tatizo ni wanawake.
Ingorane n'abagore.
Mshike jirani yako, hasa wewe. Tell your neighbor.
Bwira mugenzi wawe ati wewe nawe.
Hasa wewe. Hasa wewe. Tatizo liko kwa wanawake.
Ingorane iri ku bagore.
Wakishapata hela kama hapa Amerika dola 2000 kwa wiki.
Bamaze kuronka amadolari ngaha muri Amerika 2000
Kwa mwezi unazungumza milioni 8 na ushehe.
ku kwezi nk'imiliyoni 8.
Hakuna anachofanya zaidi ya kupamba, kuvalia mavazi na korokoro.
Ntaco akora atari uretse kwikora neza ku mubiri wiwe.
Ana waste a lot of money kwenye mwili wake. Na hata ukimwambia anakuja na nguo ya 200,000 kanisani, nywele anatumia dola ile labda elfu, anatumia dola 500 mpaka 1000.
Nibwo mubwira akaza n'impuzu y'iyaki zibiri ku kanisa, Umushatsi agakoresha amadolari 500 kugeza ku 1000.
Ukileta chombo cha sadaka anaweka dola 2 au 1.
Uzanye icombo cya sadaka ashyiramo idolari 1 amadolari 2.
Hii ni aibu.
Nakamaramaza,
Hii ni nini?
nakamaramaza, nakamaramaza.
Hii ni aibu. Mungu tunamdharau sana.
Imana turayigaya,
Alafu tunatarajia Mungu afanye makubwa kama haya.
hanyuma tukaba twizera Imana akora ibikorwa nk'ibi, ikimuga kigatambuka.
Kilema atembee. Au comes. Sikiliza.
Mwumvirize.
Mama tukamwambia avue, akakataa. Lakini Mungu wa rehema akamponya.
Mama twaramubwiye yambuye ino shapure aranka, ariko Imana nyene imbabazi iramukiza, iramwihanganira.
Akamvumilia. Kama alivyokatalia Rozari, ndivyo watu kwenye kanisa la Mungu wanakatalia mawigi yao.
Nkuko yambaye iyo shapure, Nico gituma n'abantu mu ikanisa usanga bakunda amawigi yabo.
Wanakatalia heleni zao kwenye masikio.
Bashiraho amawigi yabo ku matwi,
Wanakatalia vibangili vyao, vipodozi vyao, makeup ama meshi.
bagashiraho ibyo kwikora neza, amameshi.
Sawa sawa? Mungu anawavumilia.
Imana ikabihanganira.
Lakini ukifa hivyo utaiona mbingu.
Ariko umaze gupfa ntuzobona ijuru, uzotangara.
Utashangaa umefanya yote, kitu kidogo kinakupeleka motoni.
Warakoze byose, ariko akantu gatoya kakakujyana mu muriro.
Amend your way. Badilisha maisha yako.
Hindura ubuzima bwawe.
Ushuhuda kama wa huyu mama, Mungu akamponya bure.
Ubuhamya nk'ubu bwa uno mama, Imana yamukijije ku buntu, nta mazi.
Hakuna maji hapa. Watumishi wa leo ni maji na mafuta kwenye makanisa.
Abakozi ba none ni amavuta n'amazi mu ishengero.
Wamelibadilisha taifa na dunia. Kila mtu amewaza uponyaji wa Mungu ni maji na mafuta.
Barahinduye ihanga ry'Uhoraho, bibaza ko gukira n'amavuta.
Wamelifanya kanisa la Mungu kama biashara.
Bakoze urushengero rw'Imana nk'ibyashara, bagurisha ibitagira akamaro mu ishengero, bagurisha ibitagira akamaro mu ishengero, bakavuga ati ngo ni ugukizwa kwa Yesu, ngo ni ibikoresho bya Yesu.
Wanauza makorokoro ndani ya kanisa. Wanauza vitu ndani ya kanisa. Wanasema ni uponyaji wa Yesu. Ni vifaa vya Yesu. Yesu alituachia jina lake.
Yesu yadusigiye izina ryiwe, ati kubw'izina ryanje muzakuraho amapepo, ati kubw'iryo zina nyene,
Kwa jina langu mtatoa pepo. Na kwa jina hilo mtu huyo amesimama hali mzima mbele yenu.
ati uyu muntu ahagaze ngaha ari muzima imbere yanyu.
Ndio.
Nuko
Asante dadangu kwa kupiga makofi kwa kabisa.
urakoze ku
Amepona. Sio huyu tu, wengi hapa. Sema muda tuliopewa hapa ni mdogo. Ningetamani nianze na shuhuda, lakini taratibu za kanisa niliziheshimu. Basi ikabidi nizifuate.
abakize ni benshi,
Lakini nitaka muda mrefu watu wasikie neno kwanza.
ngomba abantu bumvise ijambo kwanza,
Lakini ikabidi nifuate taratibu zote saa 1:30 na nyinyi mburudike.
ariko ni ngombwa nkurikire ubwitondere bwa ino kanisa kugira namwe muburudike.
Lakini sasa muda tulionao, akisimama huyu akasimama akasimama yule, muda umeshaisha usiku, neno hamna, kila kitu hamna. Inabidi tusikie mtu mmoja tu, mmoja tu kwa leo, ili tuweze kwenda kwenye neno.
Umwanya ni muto, tuvuze ngo bose baze gushima nta mwanya wobonekana, ariko uno munsi twumviriza umuntu umwe kugira tuze kumviriza ijambo.
Amen. Baba huyu mawazo yake ni mengi sana, lakini anachonifurahisha ni mtu wa imani sana.
Uno mupapa afise ivyiyumviro byinshi, ariko icyanshimishije nuko afise ukwizera.
Amenishawishi kule ofisini,
Yanshikiye mu ofisi
lakini amerudia hapa.
aragaruka ngaha
Anasema Bishop, urudi uje utafute state yoyote ukae huku.
arambwira ati ngo Bishop genda urondere state iyo ariyo yose uze wicare ngaha.
Tafuta state yoyote niambie ukae huku.
Ati rondere state iyo ariyo yose umbwire ube ngaha,
Alafu wewe unazunguka kwenye state tu na kutuombea na kutufundisha neno la Bwana.
hanyuma uze urazunguruka mu masiteti kuza kudusengera.
Wangapi wanasema ni sawa sawa?
Ni bande bavyemeye?
Aya, sawa sawa. Basi ni mawazo yake.
Ni ivyiyumviro vyiwe.
Acha tuto digest alafu tutatoa majibu.
Reka tubandanye twumvire.
Mama yangu anayo furaha kubwa sana. Aliponiona hapa asubuhi ananipa hai.
Mama wanje ngaha arafise umunezero udasanzwe, yambonye arandamutsa.
Haleluya. Kwa hiyo alitaka kuondoka kurudi Iowa State.
Yaragomba gusubira muri Iowa.
Nilimwambia ukae umalize dozi ya leo.
Ndamubwira ati yicare ngaha aheze doze uno munsi.
Huyo akanipa sababu za watoto, nikamwambia sababu za nyumba, akasema nyumba unayo siku zote.
Arampa ibibazo vy'inzu, nabwo ati inzu uri nayo iminsi yose, akazi uri nako, abana uri nabo iminsi yose.
Kazi unazo siku zote. Watoto nao siku zote. Tumia muda wa siku mbili kumkaribia Yesu ili Yesu naye akukaribie.
Ati ukoreshe iminsi ibiri wegere Imana kugira ngo Yesu nawe akwegere ku munsi umwe gusa.
Komera mashi kumwami. Yesu aendelee kumpa uzima mama huyu,
Yesu abandanye ahereza ubugingo uno mumama akire kugira abantu bamenye kuri Imana.
apone na rozari yake, ili watu wajue kwamba wewe ni Bwana. Madaktari wameshindwa, lakini kwako inawezekana.
Mu miti Iwawe byose birashoboka.
Watu wa Iowa, watu wa Colorado wajue Yesu ni Bwana.
Abantu bo muri Iowa, bo muri Colorado bamenye Yesu ko ari Uhoraho.
Asante kwa sababu uzima huu unakuwa permanent kwa mama huyu katika jina la Yesu.
Urakoze kubera buno buzima bubaye kwa uno mubyeyi mu izina rya Yesu.
Yesu unayemtumikia azidi kukupa uzima, mtumishi wa Bwana.
Yesu ukorera abandanya guheza ubuzima.
Magumu yanayokukabili kwa miaka nenda miaka rudi yawe historia kwako. Usimame ufanikiwe. Ile mikosi na mabalaa iliyokuandama na familia yako, vifungo vya kichawi vilegee. Yesu akupe kila wema, akupe manono ya Iowa. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Sit down. Twende tuketi. Piga makofi wakati wanaketi. Komera mashi kumwami.
Komera amashyi Imana.
Komera mashi kumwami. Komera mashi kumwami.
Amen.
Komera mashi kumwami. Komera mashi kumwami. Komera mashi kumwami. Komera mashi kumwami. Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Piga makofi katika jina la Yesu.
Amen.
Jambo la pili,
Ijambo rigira kabiri,
niliomba jana
ku munsi w'ejo nari nasavye
kwamba tununue t-shirt pale.
ati ngo tugure ama t-shirt hajya,
Mnasema tricot?
amavuga ati ngo amatriko,
Eh? Tricot.
amatriko
If I'm right. Ni tricot? Ni French hiyo?
mu Gifaransa triko,
Okay. Tricot. Ili mkinunua tricot mtamkaribisha mgeni nami nitasikia furaha.
kugira ngo nimwagura muzamuhaye kazi umushitsi nanjye ndaza kwiyumva.
Lakini nikasema ni yule mwenye masikio tu ambaye ana support huduma ya mchungaji Robert,
Ni ujya afise amatwi
anaona kazi inayofanya ina thamani,
aho ukuboko ibikorwa by'umukozi w'Imana aze kugura, araza kugura i t-shirt y'umushitsi.
basi atanunua t-shirt na mgeni atafurahi. T-shirt ukinunua ile ina support kazi ya Mungu Afrika.
Umaze kugura iyo t-shirt iraha ukuboko ibikorwa by'Imana.
Tunaweza kuondoka na kifaa kama kamera, video moving ambayo ina cost a lot of money, ambayo hakuna mtu anaweza kunipa.
Twoshobora kugena na kamera itwara amafaranga menshi ata muntu ashobora kuyirihira.
Kusema baba umekuja nakupa $5,000 ukanunue kamera.
Kuvuga ati papa waje ndaguhaye amadolari 5,000 sindamubona.
Sijawahi kumuona. Lakini sasa ukisupport ile kitu 20 20 50,
Ariko numara gusapotinga kirya kintu 22 twashobora kuronka amafaranga runaka,
tunaweza kupata kiasi tukaongeza tukapata kamera ambayo itasaidia kazi ya Mungu ulimwenguni.
tukongereza tukaronka amafaranga ashobora gufasha.
Amen.
Amen.
Ilaiti angelikuwepo mtu anayesema hapana, baba umekuja, hebu tuambie mahitaji ya Afrika hususan kwenye kanisa lako ni nini? Niorodheshe hapo.
Yobaye hari umuntu yaza kutubwira ati mbwira ibyo ukeneye mu rushengero rwawe,
Hata mngenishawishi kwamba kaa Amerika.
nibo mwari kumbwira ati nube ngaha
Lakini unanipa $5, $10, nitakaje Amerika kufanya nini?
ariko ngaha uza kumpa amadolari 5, amadolari 10 ngo ndayakoreshe iki?
Mwenye masikio
Ufise amatwi niyumve.
nasikie. Lakini naamini hatua kwa hatua wako watu ambao watakuwa na kitu cha namna hiyo siku za usoni.
Ariko ndizeye hari abantu bazoba bafise ubwo buntu.
Amina, amina. Kwa hiyo sikuuzii t-shirt kama muujiza, kama ununue t-shirt uvae utapona. Unaweza ukapona anyway, lakini sio lengo langu na shabaha yangu.
Sindakubwiye ngo nugure t-shirt wambare kugira ngo ukire, washobora gukira, ariko ayo ntabwo ari amarengo yanje.
Amen. Kwa hiyo wale walionunua sasa wenye masikio,
Bajya baguze bafise amatwi
njoo hapa tupige picha na Bishop Robert hapa mbele.
nibaze ngaha dutore picha na Robert.
Njoo mwenye t-shirt, come forward. Na wewe kama una t-shirt hujachelewa, iko mlangoni pale, katoe $20, vaa uje hapa tupige picha.
Nawe nyemba utaragura ufise amadolari 20 ni wambare uze ngaho ufotorwe.
Njoo wenye t-shirt, nataka kupiga picha, acha pembeni, njoo tupige picha.
Abafise ama t-shirt ni muze,
Italeta taswira ya Colorado Springs.
muze, muze abambaye ama t-shirt
Njoo tu, njoo tu mwanangu, njoo kaa, panga foleni hapa. Na wewe hujachelewa, iko t-shirt pale, kanunue uje hapa tupige picha, iwe kumbukumbu yako.
ni muze, ni muze. Nawe genda ugure t-shirt wambare hanyuma uze ngaha ufotogwe, uze ngaha.
Ehe, njoo hapa. Kama unaivaa mara moja, ivae mara moja uje hapa. Njoo tu.
Namba uyambaye rimwe uyambare rimwe uze hano hantu, uze, uze, uze.
Njoo tu, nitaachilia baraka za Bwana kwa ajili yako tena.
Njoo, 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 endelea kupiga makofi yule kaa kwenye kiti.
Bandanya ukora amashi wewe uciye ku ntebe.
Ehe, endelea kuja, endelea kuja.
Bandanya ukoma amashi, bandanya ukoma amashi.
Triko ziko hapo, huyo bwana anazo hapo nyuma. Unaweza ukaleta zingine mbele. Triko hizo. Njoo hapa.
Itiriko ziriho jya mu paparazzi zifise hari inyuma.
Aha, njoo hapa, asante sana. Nitafanya maombi maalum kwa ajili ya hawa ili Bwana abadilishe maisha yenu kabisa.
Nimuze. Ndaza gukora amasengesho kuri aba bantu kugira Imana ihindure ubuzima bwanyu.
Haleluya.
Haleluya.
Vaa triko tu, weka tu kwenye kifua chako alafu njoo upige picha, utavua baadaye.
Wambaye tiriko ushire ku mubiri wawe, uraza kwambara baadaye inyuma y'ifoto.
Aha. Sogea, sogea, vaa tu mara moja uje na kusubiri.
Sogea sogea.
Naam, sasa hii ni Colorado Springs na mtumishi wa Mungu Naimana ninaye hapa, Jonathan Naimana. Ndio mwenyeji wangu, ndio host wangu wa hapa Colorado Springs. Amekuwa na wanaita fadhila, amekuwa mkarimu kwa namna ya kipekee sana. Kwa hiyo na kanisa lake na hawa wote ni wenzetu katika imani ya kwenda mbinguni. Wamesikia sauti ya Bishop Robert, wamenunua t-shirt wote wa dola 20, mwingine hata amelipa dola 50 akachukua t-shirt moja. Ni hatua. Amen. Ni vile tu moyo wao ulivyofunguka. Kwa hiyo mahali hapa kwako unanitazama, labda huko Arizona, labda huko North Dakota nako kuja, ama huko Idaho, ama huko Kansas City, Wichita. Bishop Robert anazungumza nawe, na hii ni Colorado, USA. Na hawa ni watu ambao wamenunua t-shirt zote hizi kusupport kazi ya Mungu kule Afrika. Tunaomba Bwana Yesu, milango ifunguke juu ya mtumishi wa Mungu Jonathan Naimana na kazi anayoifanya hapa Colorado. Yale mabaya anayokusudia shetani yashindwe. Mkono wa Bwana umbariki na watu wake hao, ukawape uzazi wa kuongezeka ili kanisa likawe dogo. Jambo hili ni jepesi machoni pako. Utalifanya, utaleta uamsho, watu watatoka kila kona, kila mahali. Mahali hapa patakuwa patoshi kabisa. Uwezo wa Bwana utapenya na wachungaji wasaidizi alio nao katikati yake, wazee wa kanisa na wengine. Bwana utatembea katikati yao, utampa karama, utampa neema, utabadilisha kila alicho nacho kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na wale ambao kazi yao ni kunena mabaya, ni kugawanya kanisa, washindwe. Baraka za Bwana lifanye kanisa lijae na kuongezeka katika jina la Yesu. Bwana Yesu, baraka za Bwana ziwe kwa kila mmoja aliyevaa t-shirt, na amuru uzima na uponyaji upenye. Anapotoka baada ya maombi haya, Bwana, mkono wako ulio hodari umguse. Pitia katika nguo hiyo Bwana, anapoendelea kuivaa uponyaji wake uwe dhahiri. Apokee uzima, yale magumu, magonjwa yaishe, yatoke kwake. Pokea kutoka kwa Yesu. Bwana akupe kupona maradhi yako, magonjwa yako, shida ulizonazo, ndoto chafu zote zikome. Umesumbuliwa na watoto katika familia, wamekuwa gangster, wamekuletea shida hata una usingizi. Bwana Yesu atembelee watu waliovaa t-shirt hapa. Wanapotoka hapa waondoke na parcel ambayo ina kila namna ya baraka. Waondoke hapa na package ambayo ina kila namna ya baraka. Wapokee kitu kutoka kwako katika jina la Yesu. Pokea. Pokea. Pokea katika jina la Yesu. Sema amen. Asanteni sana, tuketi. Nasi.